Singeli ni ngoma yetu ni moja kati ya line ambayo iliimbwa na Diamond Platnumz kwenye moja ya wimbo ambao alishirikishwa na Mafikizolo, washikaji zetu kutokea pale South Africa. Na kwenye line yake Diamond Platnumz alizungumza kwamba Singeli ni muziki wetu, au vipi bana? So design fulani alidedicate Singeli kama ni muziki wa Kitanzania. Tarehe 29 Dulla Makabila alifanikiwa kutoa tuzo mbili katika usiku wa TMA, naizungumzia Tanzania Music Awards, ambapo alichukua tuzo ya msanii bora wa kiume wa Singeli, lakini pia akakwarua pia tuzo ya wimbo bora wa Singeli ambao wimbo wake unaitwa Pita Huku. Ni moja kati ya wimbo ambao ulipitia misukosuko mingi mpaka kufikia hapo ambapo ulipofika. Ameitwa sana BASATA kuzungumza. Tuliona pia Watanzania nao walitoa maoni yao kuhusiana na huo wimbo. Na Dulla Makabila aliandika pia kupitia vyanzo vyake, naizungumzia Instagram, aliandika kwamba wasanii wengi wanaimba Singeli ila mimi ndiyo msanii bora, waendelee tu kuimba wasiache, ila mimi ndio bora. Hichi ambacho anakisema anazidi kuonesha consistency. Dulla Makabila bwana ametizi ngoma yake mpya ambayo inatoka usiku wa leo saa 1 kamili. Kicheki teaser ni moja bonge la dude. Hii ngoma inaanza kama kuna taarifa fulani ya habari ambayo inatangazwa na inaonekana kuna ajali ambayo imetokea. Sasa kuna mchizi amechili ghetto na nini, anatazama taarifa ya habari na kuna mpenzi wake ama mwandani wake ambaye alisafiri, anaona kwamba ile chuma ambayo mwenzi wake alisafiri nayo ndo kama imepata ajali. Yeye anashuhudia kupitia TV. Kwa hiyo anashika simu anapiga, alafu simu inapokelewa na watu wa usalama barabarani, yani wanapima ajali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo simu inapokelewa. So Dulla Makabila ameiweka hii teaser na kusema kwamba sasa hivi anakuja na movie mpya baada ya Pita Huku. Sasa hii hapa ndo movie ambayo inafuata, na hii ni kudhihirisha ni kwa namna gani anahitaji kuibeba Singeli. Unafahamu anajiita King of Singeli, kwa hiyo anataka kuwaonesha wasanii wengine wa Singeli ama Watanzania kiujumla kwamba this is how we roll, this is how we control, na Singeli inatakiwa ifanyike kwa namna hii. Kwanza ni video fulani ambayo iko na quality fulani ambayo iko dope, yani quality iko on point sana. Baada ya kuposti ameandika kwamba baada ya Pita Huku, hii ndio movie inayofuata kuchukua tuzo. Akaweka emoji ya trophy ama tuzo, akamtagi Zailisa na kusema kwamba Zailisa akasema wimbo utoke leo saa 1 kamili, yani saa 1 kamili usiku. Hashtag peleka gari should love featuring Dulla Makabila. Nenda kasubscribe YouTube channel yangu uwe wa kwanza kuitazama movie. CC Jimeka, Wasowiso, Balala TZ, Shifter na Basata Tanzania. Kwa hiyo ndo hivyo, saa 1 kamili jamaa ataachia hili dude ama hii movie, na amewaambia pia watu wake kwamba hatowaangusha. Na ukiangalia hii teaser ni teaser fulani hivi ambayo inachukua pia attention ya watu kutokana na ubunifu ambao umefanyika hapa, japo si idea ngeni, ni idea ambayo tumeiona pia. Kuna ngoma ya Trace ambayo imetoka pia, nayo pia ina idea kama hii, au sio? Ni kwamba mchizi alikuwa ghetto nini na pisi yake wakachanganyana, mchizi akaamua kuondoka, lakini barabarani mawazo na nini akapata ajali. Mwanamke wake anapiga simu inapokelewa na watu wako kwenye ajali, au sio? So ni idea fulani ambayo sio mpya kwa sababu hakunaga kitu kipya ambacho kimefanyika, lakini the way ambavyo ameiboresha is dope man. Ngoja tucheki na comment tuangalie pia Watanzania wanasemaje kwenye comment au vipi eh? Huyu anasema bana amenyosha mikono juu. Huyu mwingine anasema mdogo wangu yaliwahi kunikuta haya, nampigia simu mtu wangu anapokea polisi wa usalama, ananiambia amepata ajali, nikajua kidogo, kumbe ilikuwa kwa heri. RIP P Diddy. Puff Daddy mwenyewe inaonekana mchumba wake alikuwa anamuita P Diddy. Hiyo ni comment. Huyu akasema video copy from Konde Boy song kushoto kulia, au sio? As I told kwamba sio idea ngeni, lakini the way ambavyo wanaidevelop idea. Huyu pia anasema kwamba kama video imekopiwa hivi kutokea kwenye ngoma ya Konde Boy ambayo inaitwa kushoto kulia. Huyu anasema kaka utaua sasa, akaweka emoji za kunyosha mikono juu. Yes, huyu anasema I say Zai kaleta balaa mjini, ila Zai ukimaliza miezi 3 labda mwenye Instagram. Amemaliza hapo mwisho neno ambalo sio zuri sana. Unafahamu Dulla Makabila sasa hivi yuko kwenye mahusiano na mrembo ambaye ni mwigizaji pia Zai. So anasema kama Zai kaleta balaa fulani. Huyu anasema quality, akaweka emoji za moto akimaanisha kwamba ubora wa video inaonekana kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo ame appreciate quality ya movie hiyo mpya ambayo inatarajia kutoka leo saa 1 usiku. Huyu akasema kwamba kituo cha habari kuna neno ambalo ameliweka sio zuri kulitamka, anasema siku hizi umekuwa mbunifu.
Sana. Huyu mwingine pia amezungumza kwamba Dulla Makabila nowadays amekuwa mbunifu hasa kwenye kazi zake na kwenye mangoma kama haya ambayo anafumua, au sio? Huyu anasema mbona rim tairi bado jipya sasa. Ukiangalia akakatiza bwana gari ambayo imepata ajali tairi yake, jamaa anazungumza mbona bado elimu ni mpya. Huyu anasema achia ngoma hilo bwana, unajua hadi unaboa sasa, yani unaofanya singeli kwa kiwango bora hadi unaboa. Huyu demo anavyopigwa promo ka au kalipia matangazo ya mwaka nini? Watu wanasema kwamba unamsifia sana Zai design fulani kama unampigia promo, au sio? So ukiangalia comment ni nyingi, watu inaonekana kwamba wanahitaji kuona kitu gani ambacho kitafanyika kwenye hiyo hapo ngoma, au vipi? So let's wait and see kitu ambacho kitafanyika kwenye hiyo hapo ngoma ambayo inatoka leo saa 1 usiku. Ngoma inaitwa Peleka Gari, Chid Love featuring Dulla Makabila. Tuisikilizie hiyo hapo ngoma, ni ngoma ambayo washikaji zetu wameshirikiana, au sio bana? Yeah, hapa ni VOT. Hakikisha bwana umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Nikujuze pia kuhusiana na studio. Kama unahitaji kufanya mziki mzuri, sehemu pekee kutimiza mahitaji yako ni VOT Studio. Tunapatikana kipande fulani cha Rose, barabara ya kuelekea Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Tembelee kwenye peji zetu Instagram tunatumia VOT Studio TZ. Tucheki hapo. See you next time.